Walifuata nyota. Nyota hiyo ndiyo iliyokuwa inawaelekeza mahala ambapo amezaliwa huyo mtoto. Siku hizi ukitaka kupata mahala hauhitaji hata kuuliza mtu, unahitaji tu kuweka ile GPS yako na GPS itakuelekeza. Kama nyakati hizo hawa mamajusi walikuwa na GPS, wangeweka tu na ama wangetafuta ile inaitwa pin, waseme tu nidropie hiyo pin, tutafika hapo. Lakini wakati huo hakukuwa na pin, wakati huo hakukuwa na GPS. Nyota labda ndio ilikuwa inaweza kuwaelekeza ili kutafuta na kupata mahala hapo. It was the guiding star, a star that shone brightly. Ililete mwanga mpya, ililete mwanga ambayo haungeweza kufichika, na mwanga huo ndiyo Kristo. Mwanga huo ndiyo mwana wa Mungu. Na ukishapata mwanga, ukishaangaziwa, haukui tena jinsi ambavyo ulivyo. Mwanga unalete kitu kipya katika maisha ya mwanadamu. Huyu Kristo ndiye mwanga ambaye Mungu aliambia taifa la Israeli kwamba atawatumia mwana anayekuja kuondoa giza katika ulimwengu, na mwanga wake ni mwanga wa utukufu. Kwa hivyo hawa mamajusi hawakuwa wanajua historia ya wana wa Israeli, lakini wameangaziwa na tayari wanafuata mwanga huo na wameenda na kupata mwanga. Ni huyu mwana ambaye amezaliwa katika huyu mji wa Bethlehem. Mwanga wetu sisi kama Wakristo ni upi? Anapaswa kuwa Kristo mwanga wetu. Mwanga huu ambao katika kipindi cha Pasaka tunauangaza unalete mwanga mpya katika giza la maisha ya binadamu. Huu ndio mwanga ambao hawa mamajusi walikuwa wanafuata. Mwanga wetu pia ni neno la Mungu ambalo linakuja na kuondoa giza katika maisha yetu, kulete upya katika maisha yetu. Kwa hivyo neno la Mungu pia lazima liwe hilo la kutuangazia sisi, kutuonesha njia zake ni njia zipi. Hawa mamajusi walipoona kwamba hawapati kabisa, waliulizia njia ili wasikose, na walipouliza njia, walikoelekezwa, walienda na wakampata huyu mama na mama yake na baba yake na wale wengine. Sisi kama Wakristo tu wafuasi wa Kristo, tumeitwa kumfuata Kristo, kumuiga, kumwangalia, kuelekeza maisha yetu jinsi ambavyo anatuelekeza. Sisi ni wafuasi, na mfuasi ni mtu wa kusikia sauti na ni mtu wa kufuata. Mtoto anayetembea na mzazi anafuata tu, hajui mahali mzazi anakoelekea, lakini yeye ana uhakika anapompeleka mzazi ni mahali salama, ni mahali pazuri. Sisi tunamfuata Kristo ambaye ndiye mwanga wetu, na yeye anakuja kutuangazia na kutuonesha hiyo njia ya kutuelekeza sisi kwa utukufu wake. Safari ya hawa mamajusi haikuwa safari rahisi. Tunaambiwa wametoka mji wa mbali, taifa la watu ambao sio Wayahudi kabisa. Lazima walichukua tahadhari kuenda katika njia hiyo. Lazima walipita katika miji ya mataifa mengine, na lazima hata watu waliwashuku Na kusema hawa ni watu wa gani hawa? Kama labda walikuwa wanaenda na farasi ama kama walikuwa wanaenda na ngamia, lazima watu waliangalia na kusema hawa wanaweza kuwa watu wa aina gani? Labda hata walipata watu waliowatishia maisha yao. Ilikuwa ni safari ya kuchosha. Safari ya imani sio safari rahisi. Safari ya imani ni safari ambayo itabidi uongeze nguvu, itabidi uombe nguvu, itabidi uishi na matumaini mengi. Safari ya imani ina tahadhari zake, sio rahisi. Kristo alipitia safari hiyo na aliyokipata ni kifo. Alikataliwa, alipigwa, alitukanwa. Hayo yote ni yale ambayo Mkristo yoyote anapitia katika maisha yake. Haitakuwa rahisi, na vile tunavyoimba kila wakati, haijakuwa rahisi. Lakini kwa sababu ya imani hiyo tunayoiweka kwa Mungu, anaturahisishia safari hii, akisema kwamba njooni kwangu. Mnapotembea pamoja naye, anatuelekeza ili tuweze kuvuka hayo mabonde, tuweze kuvuka mambo hayo yanayotutishia sisi, kwa sababu tumeweka tumaini letu ndani yake. He is a God who does not disappoint. Hata wakati ni magumu kiasi kipi, tukiweka matumaini yetu ndani yake, basi yeye atatuelekeza. Wawa mamajusi walipofika, tunaambiwa walimsujudia. Walimsujudia huyu mwana ambaye wamempata, walimwabudu kwa sababu walitambua yeye ni nani. Amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Sio mfalme tu, ni Mwokozi. Na unaposimama mbele ya Mwokozi wako, unasimama umejishika kiuno ama unasimama unaenda chini ukiwa umepiga magoti? Walitambua huyu ni nani, na tunaambiwa walimsujudia, walimwabudu. Hata sisi katika kanisa tunapokuja mbele ya Kristo Bwana wetu, tunakuja katika ishara ya unyenyekevu mkubwa, tukitambua kweli huyu ndiye Bwana wangu, huyu ndiye Mwokozi. Yohane alisema, mimi hata sistahili kusimama na kulegeza vidamu vya viatu vyake. Yohane alitambua huyu ni nani. Sisi nasi tunapaswa kutambua zaidi huyu ambaye amekuja kwetu ni nani. Ni mwana wa Mungu, ni mkombozi wetu tunayepaswa kumtukuza, kumwabudu na kumsujudia. Mfano bora tumepewa na hawa mamajusi wa kutoka mashariki. Wamekuja na zawadi, hawakuja mikono mitupu, wamekuja na zawadi. Na zawadi zenyewe sio tu zawadi, ni zawadi zinazodhihirisha ishara huyu ni nani. Wamelete dhahabu ambayo inaakilisha ufalme wa huyu aliyezaliwa, ni mfalme. Wamelete ubani yanayotumika katika hekalu kuonesha ukuhani wa huyu aliyezaliwa, na wamelete manemane ambayo yalikuwa ni manukato yaliyotumika wakati ambapo mtu amekufa na kusaidia mwili labda ukae zaidi ama hata usiweze kuvunda, kuonesha kifo atakachokufa huyu aliyezaliwa. Kwa hivyo hawa mamajusi wamekuja wakiwa wamejazwa na ukarimu. They have come full of generosity. Na wamepeana walivyokuwa navyo. Hakuna kitu bora kushinda dhahabu.
Ukiwa na dhahabu kuna utajiri, na dhahabu ilikuwa ishara ya kuwakilisha utajiri wa kupita kiasi.